Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kwa majina Benados Kenya Official aka Kamudi. Leo ningetaka tuongelelee mambo mawili matatu kuhusiana na wale wanawake wanaocheza na hisia za wanaume kwenye mahusiano. Yeah, kuna njia mwafaka ama kuna hizi njia nne ambazo ni kweli ukizitumia ni rahisi kumtambua ama kumjua yule mwanamke. Nia yake ni gani kwenye maisha yako? Ni njia gani unaweza kumfahamu nazo ambapo ni rahisi kumjua ako na umuhimu gani kwenye maisha yako na nia yake ni gani kwenye maisha yako. Na bila shaka ukikuwa na mazoea kuzitumia zile njia nne ambazo ninaenda kukupatia, ina maana kwamba kiukweli kwako itakuwa rahisi kumtambua na kumjua, na mwishowe itakusaidia kufanya maamuzi ni yupi wa kuishi naye na ni yupi wa kuondoka kwake. Number 1, kutambua ishara. Kama mwanaume unafaa kujiweka chini ndiposa uweze kumwelewa na kumtambua yule mwanamke. Mwanamke anazo tabia za kupigia simu asubuhi, mchana, jioni, mara huu bebu umeamkaje, umeshindaje, bebu unakula nini sapa. Alafu ghafla binifu anasitisha ile tabia na kuanza tena kukupigia simu, yani wakati wowote anavyotaka, sio vile wewe unavyotaka wewe. Anaamka asubuhi akupigii simu mchana yote, ghafla saa 8 usiku huko usiku wa manane ndio wakati umelala unasikia simu inaita, kwenda kuangalia ni ule mpenzi wako. Bila shaka ni rahisi kujua huyu sio mwanamke mzuri, huyu mwanamke anakuchezea, anacheza na hisia zako. Namba 2, usikubali kutumika kama chambo. Kubali kuwa chini, wewe mwenyewe jitambue kulingana na hisia zako, unahisi vipi? Kuwa mkweli, kuwa mwenye nguvu, kwa vile ujasiri huja juu ya mchezo, hauji kwa ajili ya kujihusisha na ule mchezo. Namba 3, kuwa mchache wa maneno. Kwa mfano, kwenye maongezi yako jaribu kuwe mwepesi, mwenye kuongea maneno yenye busara, na maneno ukianza kuyaongea jaribu kuiweka kwenye mafumbo, ndiposa iweze kuwa maneno mzuri, sababu huenda ikiwa mbaya itaharibu mchezo, na ni vizuri ama ni vyema itapatia mwenzako nafasi ya pia yeye kujiongea, kiasi ya kwamba ni rahisi kumjua kulingana na vile anaongea, sababu ukishampatia ile nafasi itakuwa rahisi na yeye kujiongea kutoka ndani ya moyo wake ama kujiongea kulingana na hisia zake. Hapo itakupatia nafasi mzuri na murwa kabisa ya kwamba unaweza kuingiliana na yeye vizuri kimawazo, na ndiposa ukamjua kiundani. Alafu kumbuke, usisahau kuwa mpole, sababu hapa hakuna kuwekeleana lawama ama hakuna mashtaka, na hapo ni vizuri ama ni rahisi kufanya maamuzi mkiwa nyinyi wote wawili wakati mnashirikiana kwenye maongezi yenu na kuyaweka sawa, itakuwa rahisi. Number 4, kuweka mipaka. Ukiwa kwenye mahusiano ni vyema kuwe na mipaka. Wakati unaweka mipaka inakupatia nafasi mzuri ya kutambua ni tabia gani zenye unaweza kuondokea ama zenye unaweza vumilia kuishi nazo. Kuna hizi tabia zinakera, hakuna kinga ya hisia zako, mtu hakujali, yani Hata ile uzima wako mtu hataki kujua. Itakuwa rahisi kutambua tabia kama hizo. Na utazitambua kupitia njia gani? Kuna hizi hapa zenye nakupatia tatu tu zenye ni rahisi kujua kama ule mtu hana haja na wewe, hajali hisia zako, mazungumzo hayaendi sawa. Na moja yake ni ile unafaa kuzingatia mazungumzo yake ni gani, kiasi ya kwamba kuna ile mabadiliko ya wakati kwenda ule mwingine. Anafanya hiki kulingana na vile umemzoea, hafanyi vile. Hiyo ni moja. Namba mbili, upande wa mawasiliano unapata hana heshima kabisa, hakuna heshima, hakuna. Ni ile anaongea anaropokwa nini. Ukipata mtu kama huyo, inafaa ukuwe unajua hapa hakuna mapenzi. Namba tatu, kuumizwa kwa hisia, kuumizwa hisia zako. Ajali unampenda au humpendi, yeye nia yake ni apate anachokitaka kutoka kwako. Nikimalizia, kama unajihisi upo kwenye mahusiano ambayo unajihisi haukubaliki, haupewi heshima, we mwenyewe hupendwi, ni wakati wako wa kufunganya virago na kuanza kuondoka. Ni bora uende ukatafute mtu ambaye atakupenda, atakujali, atakupa heshima na kukupatia furaha na mpendane mpaka mwisho wa maisha. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, Mungu akipenda, inshallah. Bye bye.